Haya basi, tuangazie mechi nyingine ambayo itakuwa hapo kesho. Ni Ulinzi Starlets dhidi ya Milimani Queens. Mechi hii sijui kama itakuwepo kesho kwa sababu tayari jeshi la taifa linaomboleza. Kwa hivyo sijui kama hii mechi itachezwa kesho. Tuiachilie hapo kwanza, manake ni mechi ambayo huenda ikaahirishwa kwa sababu tayari wanajeshi wa ulinzi wa kitaifa wanaomboleza, na juzi kabla ya kifo cha Francis Ogolla ambaye ni CDF, walifanya mazoezi na timu ya wanaume ya ulinzi. Kwa hivyo mechi hii huenda ikaahirishwa, haitakuwepo kesho. Kenya Police Bullets dhidi ya Kangemi Ladies.
Kangemi ndio. Lakini sitakudanganya, polisi wazuri. Nimeona wakipiga mechi mbili tatu, wanapiga mechi ya kupendeza au polisi. Na nadhani kwamba kuna wakati mashabiki wametokea kwa wingi sana. Nadhani kwamba ndio mechi labda imeweka rekodi hapa nchini Kenya. Niliona kwamba washabiki wametokea kwa wingi sana hapa South C kuja kufuatilia mechi ya Police Bullets. Na wamefanya kazi nzuri, ukiangalia usajili kina nani wanapiga mechi ya kupendeza. So nadhani kwamba moja kwa moja utaipa nafasi kubwa sana Police FC kumtandika Kangemi Ladies katika mechi ya kesho.
Kwa hivyo Police Bullets nafasi kubwa zaidi.
Kabisa.
Tumsikize coach vile vile akizungumzia mechi hii na kutakuwaje kesho.
Preparation yetu imekuwa mzuri kutoka tulianza pre-season mwezi wa 8 mbele ya timu zote. So preparation yetu ilikuwa poa, na vile coach hutuambia tukiapproach game, tukiapproach hata friendly, kila game ni finali. So kila game approach yetu ni ile tunajua ni finali tunacheza. Hakuna game rahisi, game zote ni ngumu. So tuko focused, players wako focused, technical bench iko focused, na hiyo ndio kitu inatukeep. Kwa Women's Cup pia haijakuwa rahisi, ukiona tulipatana na Kisped ilikuwa timu ngumu sana. But ile focus tulianza nayo tukisema kila game tuna approach vile inakuja. Kila game ni finali, hakuna game tuna underrate. Ikuwe timu ya Women's Premier League, ikuwe timu ya chini, game zote ni finali. So ni competition, competition iko high, but sisi preparation yetu ndio inatuonesha vile tunacheza. Okay, kitu naweza sema kabla hii season ianze, focus yetu sana ilikuwa kwa ligi. Lakini vile tunaendelea tumefocus kote. Tulishift focus kote, tuko kwa ligi, tuko kwa Women's Cup. Hakuna ile tunalegeza. Tuna approach zote vile inafaa.
I have my full squad for selection. Of course, I have some injured players, but they've been injured for a while. So from the last matches, I have my full squad. And the atmosphere, you can tell, you can see, you can hear. They're ready and just looking forward to play the match on Saturday. It has been a good competition. It has been a great one, full of surprises. I don't want to use the term small teams, but should I say upcoming teams doing well, giving us surprises. And I think it's a different ball game now. Women football on the rise. You can see, you can tell, it's evident. First of all, I'll urge fans of women football to come and watch the matches. At least the cup has dynamics, different teams from different leagues, from different counties. So it will be a good show for them to come early, start watching the first match, which will be at 10 o'clock, to the last match. I promise that it's going to be, and somehow extravaganza, it's going to be a good day for them.